Karibu sana mtazamaji wa Kidani, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kipekee kabisa, kwa sababu wapo ambao hawajafanikiwa kuiona siku ya leo, lakini wapo ambao pia ni wagonjwa na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kupona haraka na kurejea katika maisha yao ya kila siku. Jina langu ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, tunaendelea kumwangalia mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka. Leo katika Kidani tunaangalia namna gani wewe kama mwanamke au kama mwanadamu pia unaweza ukasolve matatizo ama unaweza ukayahendo matatizo ambayo ulionayo, unaweza ukakabiliana na matatizo ambayo ulionayo. Na kuanza katika Kidani leo tunaanzia mtaani ambapo Watanzania watatuambia namna ambavyo wakikutana na matatizo wao huwa wanafanya nini.
Huwa nalia, lakini nikimaliza kulia huwa nashukuru Mungu kwa sababu hata kama nitalia hata mpaka dunia itaisha, mama hataweza kurudi.
Unapopata na matatizo yanaponipata mimi binafsi yangu, nawaza mpaka akili yangu nafika mbali. Nimeona eh? Sababu nawaza jinsi nitafanyaje ili nitoke hapa nifike na hatua nyingine, ya kuwa maisha yangu bado ni magumu.
Basi unamwachia Mungu, unajua utafanya nini sasa? Unamwachia Mungu. Maana fika pili mwingine unaweza ukajiuguza, wewe mwenyewe unaikatia tamaa.
Utalia, lakini inabidi ukae upange ni nini cha kufanya, maana unaweza kulia jinsi unapoteza muda, kama mtoto anaumwa anazidi kuumia, kama umepata msiba unachelewa kuondoka.
Mimi naweza kujikuta najifungia ndani nalia kwanza. Nalia afu namuomba Mungu, anasema hichi ni nini, mbona wenzangu hawako hivi, mimi niko mimi peke yangu.
Mimi nikipata tatizo cha kwanza huwa natulia, na kabla ya kupata tatizo naweza nikapata maono. Itakapokuja tatizo najua moja kwa moja kwamba hili tatizo ni kutokana na ile hali niliyokuwa nayo nyuma. Ninachofanya ni kutulia na kumkimbilia Mungu. Naweza kuimba nyimbo za Mungu na nikapata majibu baada ya kuwa nimepata. Yahitaji utulivu, lakini kikubwa solution ni kumkimbilia Mungu tu.
Nitafanya maombi kwanza. Baada ya maombi nitatafuta ushauri.
Cha kwanza kabisa kwanza uta react kwenye moyo. Yaani utafikiria kile kitu kwa nini kimetokea. Alafu cha pili, kwa wale wenye hasira za karibu, wengine wanafikia kulia, wengine kujiua kabisa. Lakini kwa mimi sasa nitakaa sana na kufikiria kile kitu.
Nabaki tu napigwa na butwaa, basi nakaa najiuliza mwenyewe, najioji mwenyewe nifanyaje, ndio najua cha kufanya.
Huwa na panic, na nikipanic natafuta kitu cha kunifanya angalau nipate afadhali.
Yes, hawa ni Watanzania wametuambia namna ambavyo kila mmoja akikutana na matatizo kuna namna anafanya na tunatofautiana mtu mmoja na mtu mwingine. Katika Kidani leo hii nikaenda kumtembelea mdada ambaye yeye ana tatizo la figo. Atatuambia historia ya maisha yake, lakini vile vile namna ambavyo yeye anaishi bila kuwa na figo zote mbili ama kuwa na figo lakini hazifanyi kazi. Tafadhali endelea kubaki nami. Karibu sana Asia.
Asante.
Za toka kipindi kile tumeonana.
Nzuri tu, Mungu anasaidia. Sijambo kiasi. Yes, japo nimekumbana na changamoto nyingi, lakini kidogo Mungu anasaidia.
Kwa wale ambao sasa hawakubahatika kutuona katika kipindi kile ambacho nilikuja mara ya kwanza kukutembelea, hem tupitishe kidogo katika historia yako kwa ufupi sana, namna ambavyo ugonjwa ulikuanza na mpaka hapa ulipo.
Kwa umri na miaka 34, nilianza kuumwa nikiwa na miaka 17. Nilipata tatizo hili nikiwa kidato cha tatu, ambayo nyuma nilipata misukosuko ya hapa na pale, kuumwa na kichwa, kupata kizunguzungu, lakini sikubahatika kufahamika tatizo ni nini. Lakini 2004 ndio rasmi ilipokuja kugundulika kwamba nina tatizo la figo, ambapo ndo nikaanzishiwa kusafisha figo, yani kusafisha damu, ambayo inaitwa dialysis, ambayo nilifanya 2004 mpaka 2005. 2005 nikafanikiwa kupandikiza figo. Ile figo nikakaa nayo mpaka 2011 ambapo ikaja ikaharibika tena rasmi. Kwa hiyo kuanzia 2011 mpaka leo hii naishi kwa kuchuja damu.
Kwa mantiki hiyo, ndani ya mwili wako hakuna figo zote mbili ama figo zote zipo lakini zimeharibika?
Figo zote mbili zipo, Na ile niliyopandikiziwa ya tatu ipo, lakini zote hazifanyi kazi. Kwa hiyo nahitaji msaada wa mashine ili niweze kuendelea kuishi.
Ukisema tatu, si ina maana ziko figo tatu ndani ama kuna figo moja ilitolewa ikaekwa nyingine?
Hapana, hapana. Figo ya kwanza inakaa huku kulia na kushoto, lakini ile pandikizo inapandikizwa hapa chini. Yes, kwenye kama nyonga fulani hivi. Yes, ndio hapo ilipokuwepo.
Nini kilisababisha zote tatu kufeli?
Zile za kwanza ambazo nilizaliwa nazo ambazo ni mbili, walisema ni kutokana na pressure ambayo ilikuja kugundulika baada ya kufanyiwa kipimo kinaitwa renal biopsy, ambapo unachukua kipande cha figo na kupima. Wakasema nilizaliwa na pressure. Na ile ya pili nilipata tumbo la kuendesha na yenyewe ndio ikaharibika. Zile za mwanzo ni kwa sababu walisema nilizaliwa na pressure. Babangu alikuwa na pressure, mamangu alikuwa na pressure. Kwa hiyo ilikuwa ni pressure ya kurithi. Na ile ya pili naweza nikasema ni sijui ni style ni nini, kwamba ilionekana kwamba kuna kitu kibaya nilichokula ambacho kilisababishia ile figo mimi kuendesha sana na ile figo kuharibika. Yeah.
Kwa hiyo mtu akiendesha kwa siku moja inaweza kasababisha hicho ama ilikuwaje yani?
Ile figo ambayo unapandikiza huwa ina changamoto nyingi. Ni raha unapokuwa nayo kwa sababu maumivu mengi unakuwa unayaweka pembeni, lakini haihitaji misukosuko. Kwa mfano kunywa dawa ovyo, kutapika sana, kuendesha sana, kupata homa homa, hizi malaria malaria, haitaki vitu kama hivyo. Infections pia hazihitaji vitu kama hivyo, ambapo ukipata vitu kama hivyo ndo hupelekea ile figo kuharibika.
Lifestyle ilikuwaje baada ya wewe kuharibika figo zote tatu?
Lifestyle naweza kama imekuwa ina changamoto kwa sababu kusafisha damu kwa muda mrefu kunapelekea matatizo mengi sana. Kwa mfano, mifupa inakuwa haina nguvu, tunasema inaitwa bone mineral disease, ambayo sifahamu vizuri kwa Kiswahili ni nini, lakini inakuwa shida kwenye mifupa, yaani kwamba mifupa yangu inakuwa dhaifu sana, ambapo ndo inapelekea sasa hivi tatizo kubwa ambalo nalipitia ni hilo, kwamba mifupa yangu inakuwa inavunjika. Yeah. Mifupa inakuwa inavunjika na unakuta mtu mwingine pia damu kutokupanda vizuri, yeah, vitu kama hivyo.
Na wewe utaratibu wako wa kusafisha damu ukoje? Unafanyaje?
Figo moja ikiharibika inamaanisha ile moja itatolewa, atabakia na ya kwake moja. Lakini kwa mimi ambayo moja nilipewa, tayari zile mbili zilikuwa zimeharibika. Hivyo ndo inapelekea kwa zote tatu zimeharibika na kunipelekea kusafisha damu. Hivyo nafanya dialysis mara tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Mara nyingi unayemkuta ambaye hana bima anafanya mara mbili, saa ingine mpaka mara moja, kutokana na mtu kutokuwa na uwezo wa kulipia hiyo huduma.
Katika huo mchakato mzima wa dialysis, nini hasa kinafanyika na inachukua muda gani? Yani masaa mangapi kufanya hiyo dialysis?
Dialysis huwa inafanyika masaa 4 kila mtu anapoenda, na jinsi ambavyo inavyofanyika tunatofautiana. Kuna mwingine anakuwa na ile tube ya shingo, kuna mwingine ana ya kifua kama ambayo mimi ninayo, na kuna mwingine anatumia mishipa ya mkononi. Yaani mishipa yake either waikate, waiunganishe ili ipate flow kubwa ya damu, au kuna wengine anawekewa bomba ya kuweza kusaidia ile mishipa kupitisha damu kwa wingi.
Maisha yako kwa siku kwa ujumla, ratiba zako zimekaaje?
Kwa sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu, nimekuwa na changamoto. Mwanzo ilikuwa nikitoka dialysis naenda kazini, au naanzia kazini alafu naenda dialysis. Sasa hivi siwezi, nimepata shida ya miguu, hivyo siwezi kutembea. Kama ulivyoniona walivyonitoa kwenye gari, walibidi wanibebe, na nikifika kwa mfano hospitali inabidi nichukue na wheelchair. Hivyo kwa sasa hivi maisha yangu yamekuwa ni wa nyumbani na hospitali tu. Sina kitu chochote ambacho naweza kufanya.
Kwa nini uliamua kuandika kitabu?
Niliamua kuandika kitabu hichi ili kuwapa watu matumaini na moyo wa kuweza kupambana, sio tu na ugonjwa wa figo, bali na ugonjwa wowote, bali na changamoto zote za kimaisha. Kwa sababu niliona kwa nini mimi nimeweza, na nilikuwa nikiona wenzangu wakija pale hospitali wengi wanashindwa, wanakata tamaa mapema, wanaona kwamba maisha ndio yamefika mwisho. Lakini naamini maisha hufika mwisho pale tu Mwenyezi Mungu alipokupangia. Hivyo niliamua kuandika kitabu ili kuwatia moyo na wenzangu ili waweze kupambana na kufika mbali mimi nilipofikia. Mimi sasa hivi nasafisha damu mwaka wa 10. Na toka nimeanza kuumwa nikaribia mwaka wa 18. Yes, kwa hiyo nilihitaji tu kuwafariji na wengine ili na wenyewe waweze na waweze kuendelea na maisha mengine. Kuumwa sio kufa. Kuumwa sio kufa.
Mtu akiwa hana figo, yani kwa maana figo zote hazifanyi kazi, anajisikiaje? Ni kitu gani anajisikia hasa?
Kutokuwa na figo ni mtihani. Sio ugonjwa mdogo. Hamna ugonjwa mdogo, lakini kwa upande wangu mimi niliopitia naona sio ugonjwa mdogo. Kwa sababu kutokupata ile huduma ya dialysis, unavimba, unakuvimba mwili, mwingine anajaa tumbo, miguu, kuna kutapika, kuna kupata tumbo la kuendesha, sumu pale zinapokuwa juu. Yes. Kwa hiyo unakuwa haupo kawaida, yani najaribu kutafuta neno zuri zaidi. Yani unakuwa haupo comfortable. Unakuwa haupo comfortable kabisa. Na hauwezi kuishi bila hiyo dialysis. Kwa sababu ukikaa kwa muda fulani, kwa vyovyote vile lazima utakufa.
Ni vitu gani hasa ambavyo unatakiwa kufanya ama kutokufanya ukiwa una shida hiyo ya figo?
Kikubwa ni kufuata masharti. Kwa mfano, kwenye kitabu nimeelezea pia kwa undani zaidi kufuata masharti. Masharti ya chakula, masharti ya vinywaji. Mara nyingi hatutakiwi kunywa zaidi ya nusu lita kwa siku. Maji, vimiminika, maji, chai, juice, supu, uji, vyote ni vimiminika. Kwa hiyo hutakiwi kuzidi nusu lita. Yes. Na chakula, hatutakiwi kula vyakula vyenye potassium ya juu. Matunda, kwa mfano ndizi, maji ya madafu, maparachichi, ndio zinakuwa zina potassium ya juu sana. Yes. Kwa hiyo mtu ambaye hata unafanya dialysis, ukila hivyo vitu unatapika, vinakusababishia unatapika tu. Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 17 yote, almost 18, unafuata hayo masharti yote na mpaka sasa hivi uko hapa.
Hapana, kipindi nilipokuwa nimepandikizwa figo, nilikuwa nimeruhusiwa sasa kuendelea na maisha ya kawaida. Lakini baada ya kurudi dialysis na maisha nimerudi tena. Kwa sababu unapowekewa figo nyingine inakuwa kama figo yako. Hivyo inachuja vile vitu, zile taka katika mwili ambazo hazitakiwi, vyote vinakuwa vinatolewa kupitia ile figo. Lakini kwa sasa hivi, kama mimi sasa hivi nina mwaka wa 10 karibia, sipati haja ndogo. Kwa hiyo ninapokuwa naenda dialysis, ndo zile takataka zote ambazo zitakuwa zichujwe na figo zitoke na haja ndogo, ndo zinatoka kutumia mashine. Tunapitia magumu, familia zinatukimbia, ndugu wanatutenga kwa sababu tu unakuwa tegemezi kwa muda mrefu. Mwisho wa siku unajikuta umebaki mwenyewe, aidha na wazazi wako au na ndugu wako wa karibu sana sana sana, kama ndugu wa damu, na wengine pamoja na ndugu wa damu wamewakimbia. Kwa hiyo sio kitu kidogo kama ambavyo watu huwa wanakichukulia.
Wewe ulibahatikaje kupata figo nyingine?
Nilipewa na mtoto wa mamangu mdogo. Yes, nilibahatika, akaja tukafanya vipimo na akaonekana anafaa. Hivyo tukaenda nchini India kwa ajili ya kupandikiza.
Alijitolea mwenyewe kwa kupenda?
Ndio.
Ni process, ni kitu gani kinafanyika ili mtu aweze kukupa figo? Nini hasa kinatakiwa ili mtu aweze kumpa mwenzake figo?
Kuna aina mbili wa watoaji, wachangiaji. Kuna yule ambaye kama wewe unajitambua kwa akili zako Na kuna yule anaitwa non-living donors, yani yule mtoaji ambaye si hai. Yani kwamba wenzetu, kwa mfano mtu amepata ajali, wanamchukua vile viungo vyake, anakuwa amejiandikisha, wanaenda wanawapa watu ambao hata wajui, inachotakiwa tu kionekane kilicho mechi. Lakini kwetu imekuwa ni ngumu kwa sababu tunaambiwa hata marafiki hairuhusiwi, hata ndugu hairuhusiwi, yani ndugu wa mbali, bado tuko kwenye ndugu wa karibu sana.
Na kuna mwingine anaweza akapata hofu kwamba nikitoa sasa itakuwaje, naishije, ile moja inaweza kunisaidia. Yaani kuna maswali mengi bado anaweza akajiuliza huyo mtu.
Yeye anaishi maisha ya kawaida kabisa na huwezi kugundua kama amefanya hiyo, yani ametoa figo. Ametoa akiwa shule, kipindi kile ilikuwa ni miaka 18, alikuwa form 4, akatoa, akaja akarudia darasa, akaenda chuo, akamaliza, akaenda A level, akamaliza, akaenda chuo, na kote huko anakaa boarding, anakaa hostel, akamaliza, ameolewa na ana mtoto mmoja sasa hivi.
Nakumbuka mwanzoni wakati unaandika kitabu, wakati kitabu kimetoka, ilikuwa lengo pia la kukiuza ili kiweze kurudisha baadhi ya kupata pesa kwa ajili ya charity. Yes. Ni umefikia wapi kwenye vitabu?
Bado watu wa Tanzania sijui tumekuwa wazito kusoma vitabu au watu waamini katika vya kwetu, lakini ilikuwa ngumu sana, yani vinatoka taratibu sana sana sana. Na katika ile charity pia nilikuwa nikiamini na mimi nitapata ile ya matibabu, lakini sikufanikiwa.
Kwa ni nini hasa ungehitaji kutibiwa kwa sasa hivi?
Nahitaji kwenda kutibiwa miguu niweze kutembea tena, ili niweze kurudi kuwasaidia wale wenye uhitaji, kwa sababu mimi nimekuwa wa ndani tu, siwezi kwenda kumsaidia mtu mwingine, hata kimawazo, kutoka kufanya nini, kwa sababu mwanzo nilitembea nienda hospitalini na vitu kama hivi, nikawa naongea na wagonjwa nawapatia vitabu, kwa sababu kuna baadhi ya watu walinunua vitabu niwape wagonjwa ambao hawana uwezo wa kununua. Nilifanya hivyo, na vile vile unitibiwe hii mifupa ambayo sasa nimekuwa nikivunjika. Wiki mbili zilizopita nimetoka kutoa POP la mguu, nafikiri uliniona. Sasa nimetoka kutoa POP la mguu, nimevunjika mkono. Kwanza mkono kama mnavyoona nimefunga hichi, maana daktari akaniambia sasa hizo POP nitakufunga mpaka wapi? Kwa hiyo kanifunga hichi cha kusupport kwa sababu haijavunjika sana. Kwa hiyo kaniambia tu.
Nini hasa muda gani inavunjika? Ni wakati gani ambapo mifupa yako inavunjika?
Kwa mfano mguu niliteleza bafuni. Niliteleza bafuni ikavunjika hapo kwenye enka. Mkono akati sasa nina POP wananisaidia kuinuka. Kwa hiyo mimi nikawa nawashikilia watu, mkono mwingine wanaingiza hivi kwenye makwapa ili wanisupport niinuke. Huyu alinishikilia hivi kwenye kwapa akanivunja hapa kwenye huu mfupa, nikasikia nimeumia. Kwenda Moi, kwa sababu mimi huwaga sipendi kuweka maradhi. Kwa hiyo ikabidi afungue huku ili niweze kufunga huku. Lakini huku sio kama nimeunga moja kwa moja. Hapana, bado kidogo hapajaunga.
Na madaktari wanasemaje?
Daktari wa Moi kaniambia sindano natakiwa nichome ili kufanya mifupa iwe migumu. Lakini lazima apate ruhusa kutoka kwa daktari wa figo wa dialysis. Kwenda kule ninakofanyia dialysis, daktari akaniambia hawezi kunichoma ile sindano kwa sababu sio nzuri kwa ajili yangu.
Unafikiri ukienda India inaweza ikasaidia?
Naamini hivyo. Hivyo nitapona, mifupa yangu itakuwa migumu na hivyo kuvunjika vunjika kutapungua. Na mimi nirudi kuishi maisha kama watu wengine. Na mwaka, yani kile kipindi tulichoachana sio muda mrefu, muda kidogo tu toka tumefanya kipindi na wewe, matatizo ndo yakazidi kuongezeka.
Naona pamoja na Hizo changamoto zote ambazo unapitia Asia, lakini umefungua taasisi. Kwa nini ulifungua taasisi? Lengo lilikuwa ni nini?
Lengo ilikuwa ni kurudisha katika jamii. Mimi nimepitia mengi sana. Inawezekana nisiwe na hela, lakini nikarudisha kutokana na kile nilichojifunza. Niliwezaje mimi kuwa hapa nilipo? Naweza nikamshauri mtu mwingine na wewe akapitia zile njia ambazo nimepitia mimi, na yeye akaweza kufanikiwa. Ndio.
Taasisi yako inaitwaje na walengwa ni kina nani na umeshafanya nini mpaka hivi sasa?
Taasisi yangu inaitwa Asia Kidney Foundation. Walengwa ni watu wote, wagonjwa wa figo, mlio wazima, na pamoja na watoaji figo. Ndio kwamba watoaji figo naongea nao pamoja na ndugu yangu ameshaona baadhi ambao wanawashauri kwamba hivi linawezekana, hivi na hivi, na wapo waliofanikiwa kwenda kutoa kupitia ndugu yangu. Na wagonjwa ambao anakufuata anakuambia, yani Asia, kupitia wewe nimeweza kusimama tena, ninao wengi sana. Na vile vile wale ambao ni wazima kama wewe, wapo ambao wakinipigia simu kuniuliza nifanye nini, nifanye nini. Lakini pia katika hichi kitabu nimeandika vyote kupitia kuwagusa watu wote. Hivyo wapo ambao walikuwa wazima wamekuja wamenunua na wamenipigia simu kusema kwamba baadhi ya maisha wameweza kuyabadilisha, yani lifestyle yao wameweza kuibadilisha pia kupitia mimi.
Kupitia kitabu nimeona kimeandikwa kwa namna fulani ambayo inakuvutia kusoma page baada ya page. Yani kila ukifunua page ya kwanza unatamani uendelee na page nyingine na nyingine. Nani alikusaidia kuandika?
Sijui niseme ni kipaji changu. Yani nilivyoenda kwa Eric Shigongo, Eric Shigongo aliniambia kitu kimoja: ongea kama unamsimulia mtu. Kwa mimi nilikuwa na mtu, yeye kazi yake ilikuwa ni kutype tu, lakini kila kilichomo humu ilikuwa mimi nasimulia hatua kwa hatua. Unajua kila mtu maisha yake ni simulizi ya kwako Sauda, hata kama huumwi, lakini maisha yako ni simulizi. Kuna kitu umepitia ambacho mwingine anaweza kujifunza kupitia wewe. Hivyo ni kama mimi namsimulia, tunamsimulia. Baadaye tukaanza kunogewa. Kwa hiyo mimi nikaanza kufunguka. Kama umeona nimeongelea mahusiano yangu, nimeongelea vitu vingi sana ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo nilijitahidi kusema kweli. Nilijitahidi.
Hapo nyuma umezungumzia swala la familia. Yaani kuna ugonjwa ambao ni wa muda mrefu kiasi kwamba baadhi ya familia wengine unaanza kutengwa, wengine kwa sababu unakuwa kama mzigo kwenye familia. Wewe vipi kwako?
Mimi nimepitia changamoto nyingi sana Sauda. Baba alifariki na mwaka huu mwezi wa pili nimempoteza na mama. Hivyo nimebaki na mdogo wangu wa kiume ambaye ni Mohamed. Kwa tumebaki wawili. Ndugu sioni kama wakijigusa sana. Unajua kuna ile kujitolea mpaka mtu hata kama mtu ana uwezo, lakini ile kujitoa kwake sioni. Nisiwe mnafiki. Asilimia kubwa nimekuwa nikisaidiwa na marafiki. Marafiki ambao nimesoma nao primary, sekondari, hata nauli, maana sasa hivi nategemea kutumia Uber. Hata nauli nategemea marafiki. Kwa hiyo ni kazi sana, ni kazi sana.
Katika foundation yako mmeshawafikia watu wangapi? Na unafikiri swala la ugonjwa wa figo likoje kwenye jamii zetu kulingana na ambacho mmekifanya kama taasisi?
Nimeenda mashuleni kuongea na wanafunzi niliposoma, na nikagawa vitabu na nikawaambia baadhi ya wanafunzi waongee na ndugu zao. Yaani mimi natumia wanafunzi kufikia familia na kusambaza habari kwa ujumla. Na nimeenda Muhimbili, nimeongea na wagonjwa, nimekuwa nikichukuliwa na Muhimbili siku za figo duniani. Hivyo ambavyo nilikuwa nikifanya vipindi pale.
Unawaambiaje wale ambao wanachukulia maisha kirahisi rahisi? Yani
Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Hivyo unatakiwa uenjoy pale unapoweza na umshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Sijawahi kukufuru na Na hata kama nimewahi kukufuru, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nakuwa nimeteleza na namomba msamaha. Niliona kwa Mama Asia, Mama Asia kaumwa siku 10 kafariki, lakini mimi nina miaka 18 bado nipo. Kwa hiyo napaswa kushukuru kwa kila jambo, sitaki kukufuru. Kwa hiyo binadamu hutaki kuchukulia maisha marahisi sana. Shukuru na accept, kubali na shukuru kwa kila unachopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui kesho yako ni nini. Hujui kesho yako ni nini.
Unawaambiaje sasa Watanzania ambao wanakuangalia hivi sasa kuhusiana na wewe mwenyewe, lakini kitabu chako pamoja na taasisi yako? Najua umefanya kitu kikubwa sana. Kuna mwingine ameumwa muda mrefu, lakini wazo la kuandika kitabu hakuwahi kulipata, hajawahi kupata wazo la kuandika kitabu, lakini hata kufungua taasisi ukiwa katika hali kama yako pia ni kitu kigumu kwa mtu mwingine. Unawaambiaje Watanzania?
Kwanza mimi kama mimi katika upande wangu naomba msaada ili niweze kwenda kutibiwa. Nahitaji kwenda nchini India ili niweze kutibiwa mgongo, kwa sababu nimeteseka kwa siwezi kusema nimeteseka kwa miaka mingi, lakini hii miwili niliyopitia naona ni mingi kuliko 18, 16 ambayo nimetoka. Naona ni mingi sana kwa sababu ya maumivu. Unajua unapovunjika mwili unauma. Hivyo naomba msaada niweze kutibiwa nchini India kwa taasisi zingine, kwa sababu msaada sasa hivi siombi kama Asia, naomba kama taasisi iweze kunisaidia ili nipone na mimi niweze kusaidia wengine. Nahitaji niwe nimefanya kitu kabla sijaitwa, kwa sababu naamini miaka yote hiyo ambayo nimekuwepo, Mwenyezi Mungu anahitaji nifanye kikubwa zaidi. Unajua unaweza ukaumwa ukafikiri ni pigo, no? Katika kuumwa kwako unahitajika ufanye kitu ili uweze kuokoa na wengine. Kwa hiyo mimi siamini kwangu kama ni adhabu. Najiita I'm a chosen one. Naamini katika hilo. Yes.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nimefurahi kukuona tena kwa mara nyingine tumekutana. Maanake hapa katikati mengi yametokea, lakini Mwenyezi Mungu katukutanisha tena.
Ndiyo, naamini tutakutana zaidi, na kikubwa zaidi naomba tukutane sasa katika nikifanya kazi katika taasisi, sio tena kwenye nimekaa kwenye kiti.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Inshallah.
Inshallah.
Tumerudi kutoka kwa dada Asia, tumesikia historia ya maisha yake, tumesikia namna ambavyo anakabiliana na changamoto zake, lakini kikubwa ambacho Asia amenifurahisha ni kwamba hajakata tamaa, bado ana ndoto za kufikia. Na wewe kama Mtanzania ambaye unaniangalia hivi sasa, una jambo la kuchangia kwake yeye ili kuweza kutimiza ndoto zake. Katika jambo hili, ili kujua namna gani kila mmoja wetu anaweza kukabiliana na matatizo ama kila mmoja wetu anaweza kufikia ndoto zake licha ya matatizo yote ambayo yanamkumba katika maisha yake, aidha na maradhi ama mambo mengine yoyote. Nimeenda kukutana na mtaalamu sasa hapa wa saikolojia tiba ambaye yeye atatuambia wewe ambaye unaniangalia hivi sasa nini ambacho unatakiwa kufanya, lakini ni namna gani kila mmoja anayapokea matatizo hayo. Tafadhali msikilize mtaalamu huyu.
Kila mmoja huwa ana namna yake ya kufanya na ndio sahihi. Kwa badala ya kukopi kutoka kwa mtu mwingine, lakini ujue kwamba wewe unatakiwa ufanye nini. Lakini kwa sisi kama psychologist, pengine tunaweza kuwa na njia nyinginezo ambazo tunaweza kushauri kwamba kitu gani ambacho mtu anatakiwa afanye. Kwanza tufahamu kwamba kuna njia sahihi za kukabiliana na changamoto na kuna njia zisizokuwa sahihi. Kuna watu ambao wakipata changamoto katika maisha yao, anaweza akawa labda anaamua kulala siku nzima au akaamua kuvuta sigara. Mwingine anaweza kuamua kwenda kula tu kupita kiasi, au mwingine akaingia shopping akaenda kanunua vitu na mfano wa hivyo. Lakini kuna watu ambao akipata changamoto anakaa chini anatafakari jambo lake namna gani ya kufanya. Hilo jambo la kwanza. La pili, tufahamu pia kwamba changamoto kwa asili yake haziwezi kujimanyuva, kwa maana kujiintensify. Kwa Kiswahili cha kileo tunasema matatizo hayawezi kujiongeza.
Kwa maana kama ukiwa na tatizo ambalo linakutaka pengine utumie shilingi 10,000, yani ile tatizo haliwezi kujimodify likaongeza likawa labda tatizo la 10,000 au tatizo la 100,000, litabakia tu kwamba liko vile vile. Sasa kama kinachobadilika inakuwa ni resources zako wewe katika kukabiliana na hilo tatizo, kwa maana una zana gani ambazo unaweza kuzitumia katika kukabiliana na tatizo, pengine hicho ndicho unaweza kupungua. Lakini pia muda unaotumia kulikabili tatizo, muda unaotumia kutafakari tatizo, kwa kadri unavyozidi kulifikiria tatizo lenyewe badala ya kwenda kwenye solution, ndipo unaweza kuona ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo tatizo lenyewe haliwezi kujimanuva wala kujiongeza, ila wewe unapochelewa ndio unaweza kuona kwamba hili tatizo ni kubwa. Hii ni pointi ya pili. Sasa katika namna ya kukabiliana na changamoto hizi, kwanza tunasema unatakiwa uelewe tatizo, yani ule mzizi wa tatizo, uelewe mzizi tatizo kwamba hii tatizo limetokea wapi. Lakini jambo la pili pia uangalie pattern ya hili tatizo, kwamba hili tatizo yani limepita njia hii katika kukua. Kwa hiyo limepita hapa, limepita hapa, limepita hapa. Kwa maana ukiangalia katika pattern yako, kipi ukikiondoa linaweza kuondoa tatizo, basi hapo ndio njia namna nzuri ya kukabiliana na tatizo. Lakini jambo la tatu, unaweza kuwa na tatizo ambalo limefungwa na matatizo mengine. Kwa hiyo ukajikuta badala ya kufocus kwenye tatizo ukaanza kufocus kwenye vitu vingine. Kwa hiyo tunasema untangle the problem. Kwamba liangalie kila tatizo kwa namna yake. Mengine hata sio matatizo, ila kwa sababu umeyakusanya pamoja ndio unahisi kwamba ni matatizo. Kwa hiyo liangalie kila tatizo, kama ni changamoto, hebu jaribu kupachua kila kitu, kitizama peke yake. Unapokitizama kile kitu peke yake, maana yake kila kitu utakiona ni chepesi kwa upande wake. Kile unavyokusanya matatizo nani pamoja hivi, unaweza kwamba ni tatizo kubwa, siwezi kulisolve. Kwa hiyo angalia, yani untangle problem, kwa maana pachua la tatizo ingele peke peke. Lakini jambo la nne, kuna matatizo ambayo yanasolviwa na muda au na watu wengine. Kwa hiyo usilazimishe kila tatizo ulisolve wewe mwenyewe. Usilazimishe kwamba lazima ile tatizo litatue sasa hivi. Kuna mengine unatakiwa tu usubiri muda utatua tatizo. Kuna mengine kwa sababu hujamshirikisha tu mtu fulani, lile ambalo unaweza kuona tatizo kubwa kwa mtu mwingine inaweza kuwa ni kitu kidogo tu. Kwa hiyo unatakiwa uwashirikishe watu wengine katika tatizo kuwa nao, na uwe na subira mpaka muda wa kutatua tatizo utakapofika. Jambo la tano, anza na kile unachoweza. Sio kila tatizo unaweza kulikabili lote kama lilivyo, lakini ni ukweli kwamba kuna mahali unaweza kuanza, japo kwa 1%, japo kwa 2%, japo kwa 10%, kama huwezi kutatua kwa 100%. Kwa anza na kile ambacho unaweza kukifanya kwa wakati ule, na wakati wote mtu anatakiwa ajiulize unapokabiliwa na changamoto kwamba hapa naweza kufanya nini sasa hivi, na wala usiangalie Mungu wangu sitakuwaje. No, angalia hapa kwa sasa hivi naweza kufanya nini, ili usije ukapata panic ukashindwa ukalikabili tatizo. Lakini pengine jambo la mwisho, ziko njia nyingi za kutatua na matatizo. Kuna yale matatizo ambayo tunasema ni very immediate na kuna yale matatizo ambayo yanachukua muda mrefu. Yale ambayo tunasema yako immediate, kwa maana ukifanya, yani likitokea tatizo kama hujachukua hatua linaweza kutokea jambo jingine. Kuna vitu vichache huwa tunavishauri kwamba umepatwa na jambo, tulia kwanza. Au wanasema stop, tulia kwanza, usichukue hatua yoyote. Kisha baada ya hapo take a step back, rudi nyuma ili uweze kulisaili lile tatizo, uone kwamba kitu gani napita. Baada ya kurudi nyuma, observe, lisaili lile tatizo, angalia hili tatizo asili yake liko namna gani. Then baada ya hapo proceed, endelea wakati ukiwa conscious na lile tatizo unapokuwa unalikabili. Kwa hiyo kwa namna hii mtu anaweza akalikabili tatizo lolote ambalo linamkabili katika maisha yake. Kwa hiyo sasa ya muda mrefu ndio unaangalia hili tatizo linahitaji muda au linahitaji resources. Kama ni tatizo linahitaji muda, manake usiwe na haraka nalo, lipe muda. Kama ni tatizo ambalo linahitaji resources nyingi, collect resources. Unajua kwamba kwa hili hapa nikimfuata mtu fulani atanisaidia kutatua hiki kipengele. Kwa watu ambao wana maradhi ya muda mrefu ambao tunasema pia ni maradhi ya kudumu, yeah? Kwanza kule kuelewa kwamba of course hawa ni watu ambao wanatakiwa wapate huduma za kisaikolojia moja kwa moja ambao tunaita either ni palliative care au inaweza ikawa ni psychosocial support, umeona? Na lengo la matibabu haya ni kuboresha quality ya maisha yake. Kuboresha quality ya maisha sio maana yake kumfanya awe na maisha mazuri sana, no. Kwa maana kile ambacho kinaweza kupatikana katika maisha yake basi kipatikane. Dreams ambazo alikuwa yuko nazo basi tumsaidie ili aweze kuzitimiza zile dream. Lakini sasa kwenye hili, moja ya kitu kinachofanya tatizo mtu alihisi gumu ni maana aliyojenga kwenye lile tatizo lake. Kwa mfano, mtu ana kansa kwa mfano, anatakiwa akatwe mguu. Alafu asema mimi sitaki kukatwa mguu. Lakini matokeo ya kukatwa mguu ni ataendelea kuishi bila mguu wake. Akiacha mguu, kansa itaenea, kwa atapata madhara makubwa zaidi. Sisi tunachomsaidia tunasema ni tunamsaidia aweze ku-intellectualize, aone picha nzuri kwenye tukio lake ili aweze kukubali kukatwa mguu, kwamba kukatwa mguu naweza kuendelea na maisha yangu na activities zangu nyingine zinaweza kuendelea, lakini kama nitakuwa naugua nitalala kitandani muda mrefu. Huo ni mfano mmoja wapo. Kuna ndugu zetu wengi ambao wana matatizo ya figo na wapo kwenye dialysis muda mrefu, na hatusemi kwamba hakuna matumaini ya kupona, kwa sababu kupona kwake ni kwamba abadilishwe figo. Kwa kipindi hiki chote ni kwamba anatakiwa aendelee kufanya nini? Kusubiri. Kwa mfano, nina matumaini, baada ya kuwa na sina matumaini ya kupata replacement ya figo, kwa hiyo nasubiri kufa. Wazo hili litaendelea kumtesa muda mrefu, lakini nimeshaishi miaka 15 na tatizo hili na matumaini inawezekana nikaja nikapata figo nyingine. Kwa hiyo yale matumaini anayoyajenga yanamfanya aweze kuishi aweze kuishi vizuri zaidi kuliko vile ambavyo akiwa kama vile mtu anayesubiria kufa. Si unaelewa vizuri? Kwa kama mtu anasubiria kufa maana yake hana matumaini, ni vile tu kwamba hajafa ndio maana anaendelea kuishi. Lakini mtu mwenye matumaini kwamba najua siku moja nitapata huduma fulani. Umeona? Lakini ku intellectualize kwingine, kwa mfano, bado ninaendelea na dialysis, sijasimama, ndio maana naendelea kuishi. Kwa hiyo ninashukuru kwa zawadi ya uhai huu, kwa sababu bado naendelea kuishi. Si unaelewa? Hili linamfanya mtu asikate tamaa kwenye ile procedure anayoiendea, kwa sababu kwenye kukata tamaa pia kunasababisha hata hizo kucompromise kwenye immune system na nini, mpaka inafika mahali mtu unaona ana deteriorate haraka sana. Lakini anapojenga matumaini, maana yake hata mwili pia unakuwa unajijenga vile vile. Yeah, pia mtu anaweza kuwa na maradhi, pia anaweza kuwa na ulemavu wa namna fulani unaweza kumfanya yeye mwenyewe asifanye jambo fulani. Lakini kwenye kutimiza ndoto, si lazima mtu azifanye zile ndoto yeye mwenyewe. Tunaweza kutolea mfano, kuna watu ni matajiri wakubwa sana hapa Tanzania, lakini wao kama hawafanyi shughuli yoyote, wapo tu wanatizama mambo yanavyokwenda. Kwa nini? Kwa sababu wamewekeza kwa watu wengine, ndio maana mambo yanatokea. Sasa mtu anaweza akawa yupo kitandani, kinachoumwa ni mwili wake, lakini sio akili yake. Akili yake ndio inayopanga na kufanya kila kitu. Anapokuwa na mindset nzuri, maana yake chochote anachokitaka katika maisha yake anaweza akakitimiza bila tatizo lolote. Kwa hiyo tunashauri hata kama mtu anaumwa, asihamishe ule ugonjwa wake uende kwenye akili yake. Aangalie anataka kitu gani, anataka kutimiza ndoto gani katika maisha yake, afanyie kazi ndoto, atumie resources ambazo ziko around. Kama utamtumia ni mke wako, kama utamtumia mume wako, kama utamtumia ndugu yako, kama utatumia mfanyikazi mwenzako, alimradi kwamba tumia resources ambazo ziko around you kwa ajili ya kutimiza ndoto ambayo uko nayo.
Mtaalamu ametuambia hayo yote na natumaini yangu tumejifunza katika hilo. Pale ambapo unakumbwa na tatizo lolote, nini ambacho unatakiwa kufanya, lakini kama una ndoto pia nini ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kuzifikia ndoto zako katika hali hiyo hiyo ulionayo. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Yes, tumerejea tena katika Kidani, bila kusahau kuendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi katika namba ambayo inapita hapo chini kwa ajili ya maoni ama kwa ajili ya ushauri ama kwa ajili ya kupata namba za hao wengine ambao ungependa kuwasiliana nao moja kwa moja kupitia katika Kidani hii leo.
Bila kusahau namba hiyo tafadhali sio ya kupiga, ni ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Na ukituma ujumbe mfupi wa maandishi ndipo ambapo unawahi kujibiwa haraka sana. Bila kusahau kutufuata katika mitandao yote ya kijamii, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube, kuna Twitter, yote inapatikana kwa jina la Kidani Show. Ila Instagram unapata kwa jina la Sauda_Kidani Show. Na leo tunaingia katika kibubu. Katika kibubu hii leo tunaendelea kumwangalia Coach Basanga na namna ambavyo pesa inapatikana.
Kwenye maisha yako, ili uweze kupata fedha, lazima ifike mahali uchague kuwa na bidhaa au kuwa na huduma ambazo watu watazinunua. Sasa hii itategemeana na uwezo wako, ujuzi wako, taaluma yako na passion yako, yani shauku yako wewe. Unachotaka kukifanya, unaweza kuwa ni mtu ambaye una passion ya kuwa unatengeneza bidhaa fulani. Nenda kajifunze mahali, anza kuuza hizo bidhaa, na watu hawatakuwa na hiana ya kukupatia fedha kwa sababu utakuwa na bidhaa. Lakini cha kukusaidia zaidi, hakikisha zile bidhaa zako ziwe zinatatua moja ya changamoto. Inakuwa ni rahisi sana biashara yako kuweza kukua. Na sio lazima bidhaa utengeneze. Unaweza kuanza kwa kuuza bidhaa za watu. Kwa mfano, unamkuta labda mwanafunzi wa chuo ana marafiki wengi. Wale marafiki wanapenda sana kujiremba. Yaani urembo kwao ni kila kitu. Lakini ule urembo wanaenda kuununua mbali. Rafiki yangu, kwa nini usiende mahali wewe ukanunua ule urembo ukawaletea? Wakakupa fedha. Na tunawaona wengi sasa hivi hata wafanyakazi. Unajikuta wafanyakazi wengi wanafanya kazi mbali, wanafanya kazi wengine hadi weekends. Kwa hiyo unajikuta yani mfanyakazi kwenda kununua nguo sijui Kariakoo, sijui kununua wapi, inakuwa ni shida. Kwa hiyo yupo mfanyakazi ambaye kazi yake anabeba nguo, anauzia wafanyakazi wenzake, anapata fedha. Ni bidhaa zile, sio lazima utengeneze. Bidhaa zingine zinunue wewe, ziuze. Nunua, uza, nunua, uza. Unaweza ukaanzisha huduma. Huduma, ziko huduma nyingi sana. Zipo huduma za mashule, zipo huduma za kufundisha, zipo huduma za mahospitali, zipo huduma za kufua nguo, zipo huduma za kusafisha viatu, zipo huduma za kudeki kwenye manyumba ya watu, zipo huduma za kupika kwenye manyumba ya watu, zipo huduma za kuuza chakula, zipo huduma za kuuza vinywaji. Yaani kuna huduma nyingi sana sana. Kwenye vikundi vyetu vya vikoba huwa tunapenda sana kuwaambia watu kwamba sisi tunaokaa kwenye vikoba tuna huduma nyingi tunazihitaji. Wanachama wanaweza kuwa sehemu ya kupata fedha kupitia zile huduma. Kwa hiyo ni eneo la nne ambalo unaweza ukapata fedha. Eneo la tano ni kwenye au kwa Mungu tunasema. Tunasema unaweza ukapata fedha kwa Mungu. Leo nataka nikufundishe kitu cha tofauti sana. Naamini ukirudi leo nyumbani unaweza ukawa excited sana, au kama uko nyumbani leo unaweza ukaanza kukifanyia kazi. Unaweza kufanya biashara na Mungu. Mungu ana principle moja inasema hivi, ukitoa nitakurudishia kwa kiwango cha kusukwasukwa. Yaani kusukwasukwa maana yake kwa kiwango kisichojulikana. Sijui kama utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa unafanyaje biashara na Mungu kupata fedha? Ni kupitia sadaka au zaka mbalimbali kutoa. Unapowasaidia watu wengi kupitia sadaka, unatengeneza nafasi ya kufanya biashara na Mungu na Mungu anakurudishia. Kwa hiyo kama leo unafanya kazi, au kama kuna kiwango fulani cha kipato unakipata, hata kama ni kidogo, toa kiwango kidogo cha fedha, halafu kuwa unasaidia watu kwa eneo la sadaka. Na nataka nikwambie, sadaka sio lazima iwe fedha. Sadaka inaweza kuwa maneno mazuri, sadaka inaweza kuwa ujuzi ulio nao. Una ujuzi gani? Wasaidie watu. Ukiwasaidia watu, Mungu anakufungulia milango ya kupata fedha kwa sababu unawasaidia watu wake. Ukiwasaidia watu wake, unakuwa unamsaidia Mungu na Mungu anakupa fedha. Kwa hiyo hili ni eneo lingine. Nawaambiaga wanafunzi kwamba wanapotoka vyuoni Unaporudi huku mtaani, kama kweli unataka fedha kupitia ajira, muda fulani usiende kuomba ajira ulipwe, nenda kajitolea. Yaani kujitolea ni kama kutoa sadaka. Na siku zote unasema Mungu huwa hakopeshwi. Yaani ukimkopesha Mungu lazima tu itakurudia. Kwa hiyo kuna muda fulani unaweza kuamua tu kwenda kujitolea mahali kama sadaka, yani ya kipaji chako kwamba unakitumia. Inaweza kuwa kanisani, inaweza kuwa msikitini, inaweza kuwa kwenye jamii, inaweza kuwa sehemu yoyote. Nenda kajitolee. Hii kanuni wanaitumia sana watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha. Watu wengi matajiri utakuta ni watoaji sana, na ndio maana Mungu anawafungulia riziki zao, anawafungulia biashara zao, anawapa pesa, wanaendelea kuwa matajiri kwa sababu wana kiwango kikubwa cha utoaji, na hivyo hivyo wana kiwango kikubwa cha upokeaji. Inasema what goes around comes around. Kile unachokitoa ndicho kitakachokurudia. Ukitoa kikubwa kitarudi kikubwa, na utajikuta unaingia kwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo sadaka ni sehemu kubwa ya kufanya biashara na Mungu, itakusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba unaingia kwenye mafanikio yako. Mimi naitwa Mohamed Basanga na sina la ziada siku ya leo kwa kweli. Nikutakie tu utazamaji mwema wa Kidani kwenye maeneo mengine yanayofuata, lakini pia wiki ijayo usikose hapa hapa kwenye Kidani.
Sina la kuongeza kwa Coach Basanga, amemaliza hivyo. Kwa hiyo kama ulikuwa ukifuatilia Kidani, unaweza kuanza kunote chini kidogo kidogo. Tulianza na awamu ya kwanza ambapo pesa inapatikana, nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo ya nne ambapo pesa inapatikana. Kwa hiyo unaandika chini, unaangalia nini ambacho wewe unaweza kufanya katika hizo orodha zote, then unaanza kufanya na kunyanyuka katika maisha yako. Tumemaliza hivyo na Coach Basanga na tunamaliza hivi leo katika Kidani chetu.
Arunima Sinha ni mpanda milima wa India na mwanariadha, pia ni mchezaji wa mpira wa wavu nchini India. Alizaliwa Julai 1989. Lengo lake lilikuwa ni kupanda kila kilele cha mlima ndani ya mabara 7 na kupandisha bendera ya taifa la India. Hadi kufikia mwaka 2014 alikuwa tayari amepanda vilele 7, ikiwa ni pamoja na mlima Everest huko Asia, Kilimanjaro hapa Tanzania, Elbrus huko Ulaya, Kosciuszko huko Australia, Aconcagua huko Argentina na mlima Carstensz Pyramid ya nchini Indonesia. Arunima alipata barua ya kujiunga na jeshi la polisi la India, lakini akiwa safarini kwenda Delhi kwa majibu ya barua hiyo alipatwa na ajali mbaya ambayo ilibadilisha maisha yake. Mwaka 2011 akiwa amesimama kwenye station, alitaka kunyakuliwa viatu vyake na vibaka, na alipojaribu kukataa walimsukuma kwenye njia ya treni, wakati huo treni ikiwa kwenye mwendo. Kabla hajasimama kujiokoa, tayari treni ilikuwa imeshapita juu ya mguu wake mmoja, na ili kuokoa maisha yake ililazimu kukatwa mguu huo. Kufuatia hali hiyo, alipewa dola za Kimarekani 350,000 na Wizara ya Michezo ya India. Vilevile, waziri wa nchi wa masuala ya vijana na michezo Ajay Maken alitangaza nyongeza ya rupia sawa na dola za Kimarekani 2800 kama msaada wa matibabu pamoja na pendekezo la kazi katika jeshi la polisi la India. Aprili 2011 alifikishwa katika taasisi ya sayansi ya tiba ya India kwa matibabu zaidi. Akitumia miezi 4 katika taasisi hiyo, alipewa mguu wa bandia bila gharama na kampuni moja binafsi. Wakati bado anatibiwa katika taasisi ya sayansi ya tiba ya India, aliamua kupanda mlima Everest mnamo mwaka 2012. Kama maandalizi ya kupanda mlima huo, Sinha alipanda kilele chenye urefu wa mita 6150. Ilikuwa ni tarehe 21 Mei 2013. Sinha alifika kilele cha mlima Everest akitumia saa 17. Waziri Mkuu Akhilesh Yadav alisema kuwa Sinha ameandika historia kwa sababu ya bidii yake ya kupanda mlima Everest, na huku pia akipokea pongezi kutoka kwa waziri wa michezo wa India. Kwa sasa Arunima Sinha yupo katika harakati za kufungua shule ya michezo, yani academy, kwa ajili ya watu wanaotoka kwenye familia zenye uwezo duni. Mnamo mwaka 2015 alitunukiwa tuzo ya juu kabisa ya kupanda milima. Mnamo Januari 4, 2019 alipanda kilele cha 7 huko Atlantika na hivyo kuwa mwanamke wa kwanza kupanda Mlima Vinson. Moja ya nukuu zake anasema, ainisha malengo ya maisha yako na usiache mpaka uyafikie. Ikishindikana kwa njia moja, jaribu nyingine, lakini mpaka uyafikie.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji. Baada ya simulizi hiyo kutoka kwake Gilbert Johannes na kidani chetu hii leo, huyo ndo mwanamke ambaye tumemvalisha kidani. Tunamaliza hivyo, nikushukuru sana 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 kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi tafadhali usikose kuangalia Kidani kwa sababu ndio mahali pekee ambapo unajifunza. Maisha sasa hivi yamevurugwa jamani, watu tumevurugwa. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo nakupa madini yote wewe kama mwanamke, namna ya kusimama, lakini changamoto ambazo wengine wanapitia na namna ambavyo wameweza kusimama tena kwa mara nyingine tena. Sina la ziada, nikushukuru sana na washukuru wale wote ambao wamekamilisha kipindi hiki. Mpaka siku nyingine tena, kwa sasa kwa heri.